Neno mama nimelisikia kwa wengine mpaka ni muda fulani nikiwa mdogo naona wivu, mtu mama, naona da jamaa huyu bwana mama baba wapo wanaona vipi? Mimi hapo nipo na watu baki kabisa yani. Mara nyingine watoto wanaitwa na mama zao na baba zao, unajikuta ubaki peke yako uwanjani, unacheza mpira na wenzio wote, unasikia wewe fulani eh, wewe fulani eh, unajikuta ubaki mwenyewe, da niende wapi hapa? Baba hayupo, mama hayupo. Na mbaya zaidi mimi nilienda kukaa mbali kabisa Kigoma huko kwa watu ambao yani hakuwa mashangazi yangu aliolewa tu, baadaye akaja akaachana na yule mume wake. Kwa akaniacha pale na mume wake na mume wake na wake wengine, watoto wengine. Kwa mimi nikawa mtu tu ambaye nipo tu, yani ni spare isiyotumika. Lakini makuzi Mwenyezi Mungu anajalia, una survive tu kibingwa tu kimkanda mkanda, unapata ile school of hard knock, ile street knowledge ile ndio imenifikisha hapa. Kwa hiyo siwezi kusema lolote kuhusu baba na mama kusema kweli yani.
Sawa, maisha ya kutokuwa na baba na mama, ukapelekwa kwa shangazi, akaachwa na mume wake. Changamoto gani kubwa, tukio gani kubwa ambalo wewe ulikutana nalo ukasema jamani, hivi haya maisha yani, maisha kweli yako hivi jamani, nitatoboa kweli?
Matukio ni mengi na sio vizuri kuyaficha kwa niaba ya wengine. Yuko mwingine anasema kwa nini anaongea hivi, ananitia aibu, lakini mi sio mtu wa aina hiyo. Mi napenda kuweka kitu wazi ili next time mtu kama alikosea ajirekebishe kwa wengine, na wale wengine ambao hawajakukosea wajirekebishe kupitia yule. Matukio mengi yamenikuta kule wakati naishi, matukio ambayo mengine naweza kusema kuna wakati fulani nguo yangu sikukuu, wenzako wanavaa nguo nzuri, mimi nilikuwa na sio tu kama sina nguo mpya, lakini pia sina nguo nzuri, lakini pia sina nguo nzima, nguo zimepasuka. Kwa hiyo kuna muda mimi nakumbuka nilitumia chelewa kuifunga shati fulana yangu kwa ndani ili niweze kwenda kushiriki na wenzangu shughuli, kwa sababu walisema nguo zake zimechanika yule bwana, wewe vipi unakujaje hivi wewe, nenda kabadilishe nguo. Unajua watu kwenye shughuli, mimi nasema sasa mimi nguo na mbona sina, zote ziko hivi. Kwa kabidi nifuate nguo yangu ambayo imepasuka, lakini nikaiunganisha kwa chelewa ili niwahi kwenye ile chakula pale. Sasa ningechelewa kula. Hilo ni tukio moja, lakini yako mengi ambayo unaweza kuyaelezea ukaona tu kama ni mambo ya kupita, lakini yanaweza kufundisha kama kwa kiwango gani ambacho mtu ulipitia katika hali gani, na hiyo inasaidia mimi kujua matatizo ya wengine, na ndio maana siwezi kuona na furaha kama mtu mwingine anasema na njaa, mimi na chakula, au mwingine anasema hana nguo, mimi nimevaa. Basi ni hivyo. Kwa kuna mambo mengi, lakini hilo ni mojawapo tu. Yeah.
Ushawahi kulala nje?
Mara nyingi, sio mara moja, mara nyingi sana natokea hivyo kwa sababu huna kitu, na mara nyingine sio mbali, nyumbani hapa Morogoro nimesharudi, niko na ndugu zangu, lakini pale ndugu kama ni mashangazi, ni baba wadogo na watoto zao, na wenyewe walishazaa. Kwa hata mapenzi ya kuonyesha zamani hayapo, na hamishia kwa watoto wao. Kwa hamna anayehangaika kujua umekula nini, umevaa nini. Mimi nakwenda shule mpaka namaliza shule, sikuwahi kuambiwa nyumbani kuna chai. Mimi nimeenda shule pekupeku mara nyingi tu pale Mchikichini, wananikumbuka washikaji zangu niliosoma nao, mpaka tukawa tunapewa majina ya ajabu ajabu mashuleni, kwa sababu unakwenda mtu sio kama wenzako, unajua. Kwa hiyo kulala nje ni mara nyingi tu, kwa sababu sasa nani anahangaika na wewe? Watu watoto zao washafika, washakula, wameshiba, wewe nani anakujua? Kwa hiyo imenitokea mara nyingi sana hiyo, kulala nje, kulala na njaa, kushinda njaa mara nyingi yani.
Imekujenga kwa namna gani situation hii ambayo umepitia mpaka sasa hivi ni Afande Sele, na wewe mwenyewe ni moja kati ya mtu ambao umezungumza kwamba huwezi kumuona mtu ana njaa alafu una kitu ndani. Hii imekujenga kwa namna gani?